Lolote utakaloliomba, hii ni ahadi ya ajabu. Lolote utakaloliomba kwa jina lake, hilo we kanisa. Unajua tunazungumzia juu ya muumba wa mbingu na nchi, yule anayeketi pahali pa enzi, ndiye tunazungumzia. Imagine anasema that I will do, that I will do. Maombi ni linki ya mtu binafsi kwa Mungu. Maombi ni linki ya familia kwa Mungu. Maombi ni linki ya kanisa kwa Mungu. Lakini wacha tusome kidogo hapo tusikie panasemaje. Mwalimu, shuka kidogo hiyo paragrafu ya kwanza.
It is a wonderful thing that we can pray effectually, that unworthy,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. It is ni jambo la kushangaza ya kwamba tunaweza kujibu maombi ambayo yanaweza kufaulu. Halo? Halo? Wacheni kuninyamazia. Kama mnasikia kenye nasema, sema amen. Ni jambo la kushangaza ya kwamba tunaweza kuomba maombi ambayo limeenda na limejibiwa. Ni jambo la kushangaza. Kwa nini? Mwalimu,
that unworthy, erring mortals possess the power of offering their or possess the power of request of offering their request to God.
possess. Tunasema ya kwamba ni jambo la ajabu ya kwamba wewe na mimi, viumbe ambao hatufai, ambao tunakosa kila siku, si hata tumesema tunajishughulikia, si ndio hivyo? Tumepewa uwezo, tuko na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ambavyo hatufai, hivi ambavyo tulivyo wakosaji, kuna watu naangalia sura zao haziko hapa. Na kuna kitu ninakwambia leo kwa sababu ni siku ya maombi, ya kwamba wewe na mimi vile ambavyo ni wenye dhambi, vile ambavyo ni wanyonge, vile ambavyo ni wadhaifu, lakini hivyo hivyo ndani yetu kuna uwezo ambao tunaweza kuutumia kuomba kitu kwa Mungu. This is wonderful. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile unafikiria una unyonge mwingi? Unaona vile ambavyo unafikiri hufai? Mungu hivyo hivyo ameweka uwezo ndani yako ya kwamba unaweza kuomba kitu kwake na akupe. Ndio maana tunasema maombi ni link. Ni link inakuunganisha wewe na nani? Na Mungu. Mwalimu, endelea kidogo hapo.
What higher power can man desire than this?
Sasa ni uwezo mkubwa kiasi gani kushinda huu ambao mwanadamu anaweza kufanya, anaweza kutamani? Ni nini kimepita kuwa ya kwamba una uwezo ndani yako wewe ambao ukiutumia unaweza kuchukua fungua hazina za mbinguni, kile ambacho kiko kule kwa ajili yako kiwe ni chako. Ni nini zaidi unaweza kudesire? What more power can you desire? Kama kuna uwezo ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kuna uwezo ndani yako na yangu, ya kwamba huo uwezo unaweza kufungua hazina za mbinguni. Kile ambacho ni chako kiko pale, ukipossess kiwe ni chako. No matter how unworthy, how erring you are. Mungu anauliza, what more do you desire? Nini kimepita kuomba kitu katika kiti cha rehema cha Mungu ukipata? Ni train, an aeroplane, kutembea juu ya maji, ndio unaweza kuwa ukubwa, ukuu, ili uweze kuamini ya kwamba unaweza kuomba kitu kwa Mungu akupatie.
Endelea kidogo mrembo.
What higher power can a man desire than this, to be linked with the infinite God?
Si ndio hivyo? Ni uwezo gani mkubwa kuliko kuunganishwa na Mungu ambao mwanadamu anaweza kuutamani? Endelea.
Feeble, sinful man has the privilege of speaking to his Maker.
Sikia. Wanadamu wanyonge na wadhaifu wako na nafasi ya kwanza ya kuzungumza na Muumba wao. Mnanisikia kenye ninasema lakini? Okay, mnaweza kuwa mnasikia. Kuelewaje? Ya kwamba wanadamu wadhaifu vile ambavyo tulivyo, we have a privilege ya kuzungumza na Muumba wetu. As vile ambavyo tumemdescribe, vile ambavyo umemdescribe, hivyo ndivyo alivyo, na amekupa kipaumbele kuliko viumbe vyote, ya kwamba wewe unaweza kuongea naye yule aliyekuumba. This is how prayer is. This is how powerful prayer is. Endelea.
We may utter words that reach the throne of the monarch of the universe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kutamka maneno ambayo yanaweza kumfikia mkuu wa dunia zote. Wacha niite hivyo. Yeye ndiye mkuu wa vyote, hakuna aliyempita. Lakini maneno ambayo huwa unayasema, maneno ambayo huwa unayatamka, maneno ambayo utayatamka leo, just imagine, yanafika katika kiti cha mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia kusema, nasema maneno ambayo utayasema leo, maneno ambayo huwa unayasema, maneno ambayo utakuwa unayasema kuanzia leo kwa njia ya maombi, yanafika katika kiti cha mfalme wa wafalme. No matter how feeble you are. Is this not a privilege? Hili ni jambo ambalo tunastahili tulikumbatie, wapendwa, kwa sababu mara nyingi tunaweza kuwa wasomi wazuri ambao hawaombi. Mara nyingi tunaweza kuwa walimu wazuri wa Biblia ambao hawaombi. By the way, unajua ni mafundisho mengi sana yamefundishwa makanisani, na wenye kufundisha hawakuomba hata kibali kwa Mungu. Hata kama tunaambiwa ukianza kufundisha tu hivi, shetani yuko pale naye anataka ajue unafundisha nini ili ageuze mambo. Lakini walimu wengi hawaombi kile ambacho kitakuwa ni chakula sahihi cha kondoo. Mara nyingi walimu tunataka kufundisha mambo original, kitu ambacho hakijaisikika na watu wengine. Uje ukiangushe watu waseme, hey, na hili nalo liko kwa roho ya nabii. Walimu wengi hawaombi. Waimbaji wengi hawaombi. Hawachukui hii nafasi kama ni ya kipekee ya kuwa linked na Mungu kabla hawajaenda kutoa ile huduma ambao wanaitoa. And no wonder tujiulize, ni kwa nini maneno yamezungumzwa mengi lakini hayaleti badiliko katika maisha ya washiriki? Ni sermon ngapi zimehubiriwa ndani ya hili kanisa? Ni mafundisho ya Biblia ya aina ngapi yamefundishwa katika hili kanisa? Na ni kwa nini bado tuko pale hatubadiliki? Ni kwa nini lile neno halina mvuto, halina nguvu kwa yule anayelisikia? Je, ni shida ya anayelisema ama ni shida ya yule anayelipokea? Kwa sababu hao wote wanastahili kuomba. Anayetoa neno anastahili aombe, anayelipokea neno anastahili afanye nini? Ajiombee.
Haya ni maswali ambayo ni vizuri tujiulize, kwa sababu ni vizuri tuweze kupata majibu, ili tunaposikia kuhusu maombi tusione kana kwamba ni jambo lingine ambalo halijaisikika dunia hii, ni kana kwamba halikustahili lifanyike. Kwa nini litengewe wakati? Kwani huwa hatuombi kila wakati? Lakini tuna majukumu ya kufundisha hata watoto wetu kutoka nyumbani. Ndio tunasema tumeshauriwa hata nyumbani kuwe na vipindi vya maombi na kusoma Biblia. Kanisani vile vile ni vizuri tufike kanisani tukumbushane ya kwamba ni vizuri tuombe, na si mwanadamu anayesema. Niliwaambia the other day, neno la Mungu linaposoma lichukulie ni Mungu anasema na wewe. Akawaambia mfano, imewapasa kuomba kila siku zote, wala msikate tamaa. Ni mimi nimesema? Ni mimi nimesema? Kwa nini basi tunaweza kuwa na maswali, ni kwa nini tutenge wakati wa maombi kama wale? Kwa nini kisiwe ni kipindi kingine cha kuvutia kama vile ambavyo tuko na kipindi cha nyimbo siku ya Sabato, kama vile tuko na kipindi cha familia katika kanisa? Malizia brother.
We may speak with Jesus as we walk by the way, and as he says, I am right there, I am at thy right hand.
Ni hivyo, kila pahali tunaweza kuzungumza na Mungu, na ameahidi ya kwamba kila wakati yuko hapo karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo umeamua kujishughulisha wewe mwenyewe, wakati ambapo umeamua kutumaini moyo wako wewe mwenyewe, kumbuka Mungu huwa hajatoka hapa karibu na wewe. Ni wewe huwa umefanya nini? Ni wewe umemuondokea yule Mungu. Tukumbuke hilo. Yeye kila wakati yuko wapi? Yuko hapo karibu. Na hivi ndivyo Mungu wetu. Na ndio tunasema Yesu kwetu sisi ni rafiki, na huambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye, maombi anafanya nini? Anasikia. Ndipo tumeimba hapa. Na watu wengi wamezungumza na wakasema vile Yesu ni rafiki kwao. Ninawahimiza huyu rafiki basi awe anaambiwa zile haja. Usije kwangu kutafuta msaada kabla hamjaongea na Yesu. Wacha Yesu akutume kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Usianzie na kwangu, Mungu kwanza. Ukitumwa kwangu njoo. Na Mungu hawezi kutuma kwangu kama anajua sina. Bila shaka atakuelekeza pahali ambapo kile unachokihitaji utakipata. That is how our God is. This is the trust ambayo tunahimizwa tuwe nayo kwake, ya kwamba kwake hatuwezi kukosa kitu chochote. Naenda hiyo paragrafu ya 3.
He ask. Okay. Ask, then ask.
Kama hivyo ndivyo basi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kama hivyo ndivyo alivyo, ya kwamba Mungu yuko hapa karibu, basi anasema omba. Omba.
Ask, then ask, and ye shall receive.
Omba. Omba tena na utapata kile unachokihitaji. Omba na omba tena, na ndio tumeambiwa usikate tamaa, na utafanya nini? Utapata. This is God speaking, it is not me. Sina kitu chochote mimi naweza kukupa. Mungu ndiye anayesema yuko karibu nawe. Mungu ndiye amesema ya kwamba kile tunachokihitaji tukisema kinafika katika kiti chake cha enzi. Haimaanishi, haijalishi ya kwamba uko mnyonge, uko mdhambi kiasi gani. Hata kama sisemi ya kwamba tukae na dhambi, manake kuna conditions of prayer. Ni mambo ambayo tunaweza endelea kufundishana tunapoendelea. Like there is that sincerity of prayer ambayo tunahitaji. Tukiamini ya kwamba yule ambaye tunayemwambia hapungukiwi. Ask.
Then ask and ye shall receive.
Ask for humility,
Omba upewe unyenyekevu, hekima, ujasiri na hata kuongezewa imani.
wisdom, courage, increase of faith.
Sikia sasa ile sincere ninazungumzia.
To every sincere prayer, an answer will come.
Kila ombi utakalo liomba, sincere ni kumaanisha nini? Ukweli, uko na ukweli ndani yako. Liko ndani yako lile ombi.
That.
Ombi la dhati. Si ndio hivyo? Ambalo umemaanisha. Rita na Brita tuko pamoja kweli? Tuko hapo kwa prayer chapter 7 verse nisameheni, huwa nina macho makubwa, huwa ninaona. Jibu litapatikana. Ukiomba kwa dhati, ukimaanisha. Kuna maombi tunaweza omba tu tupitishe wakati. Wazee karibieni hapa mbele. Karibieni hapa mbele. Nyinyi wazee wawili hapo nyuma. Hata tulikuwa tumeagana kama kuna kiti mbele yako ambacho hakijakaliwa ukikalie. Kombo njoo hapa. Si unaona leo tumeketi vizuri, angalau tuko huko mbele. Ama mmeonaje? Ama huja notice hivi? Si ndivyo? Tumeketi huku mbele na tumeketi vizuri. To every sincere prayer an answer will come. Ukiomba kwa ukweli, ukimaanisha, ukiomba kile kitu ukiwa umemaanisha, si upitishe wakati, jibu litakuja. Mama Ruth alituambia kuna mengine kwa sababu ya ule ukweli ambao uko nao, Mungu atajua hili unalihitaji hata hujaomba, ukapewa. Lingine uombe na kumbe halikufai, Mungu akwambie no, mimi ni baba yako, siwezi kukupatia kitu ambacho kitakudhuru. Kuna watu huwa nasikia wanasema kuna unaweza pata pesa zikuharibu. Maanake wazungu walisema, kuna kamsemo huwa anasema God gave, God made man, man made money, money made man mad.
Made money.
Si ndio hivyo? Na hapa nina isipokuwa wale wako shule, nani hana bidii ya kutafuta pesa? Watu wako na bidii, si ndio hivyo? Ziwe nyingi, si ndio hivyo? Na kumbe zinaweza kukufanya mada, si ndio hivyo? Na Mungu wetu vile anavyotupenda wapendwa, basi akijua you'll be mad, anakupa kiasi kile kitakutosha. Tulikuwa tunaongea juzi, tunasema ay, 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 mpaka Raila amekufa akaacha hii pesa yote, na venye tuna bidii ya kuzitafuta. Mtu mwingine akasema nafikiri ni vizuri Mungu anatupatia kidogo kidogo, ili unakuwa na ile juhudi ya kuomba Mungu, umwambie Mungu ninahitaji hili. Tulikuwa na mtu mwingine pale Barakuda akaniuliza, nafikiri nishaiwaambia hiyo kitu tena hapa, akasema sasa nyinyi mnanitajia Mungu, Mungu anahusikaje na haya magari yangu? Mungu anahusikaje na haya magari yangu haya niko nayo? Si ndio hivyo? Si pesa uko nazo nyingi za kununua yale magari. Si ndio hivyo? So to every sincere prayer an answer will come. Hiyo inamaanisha tunaweza kosa ukweli, tunaweza kukosa sincerity kwa maombi. Ni uaminifu. Unaweza omba ombi na humaanishi, hauko mwaminifu kwa lile unaloliomba. Na siku inapoendelea utakuja uone mambo hayo ni kweli. Manake najua watu hapa wamesoma. Endelea kidogo mtumishi. Tuko kitabu cha prayer page 7 paragraph ya 3.
Niruhusu nimalize yote hapa.
Yeah.
It may not come just as you desire or at the time that you're looking for it, but it will come in the way and at the time that will best meet your need.
For it. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mama Ruth haya. Alisema kile umeomba Kinaweza kosa kuja wakati unapokitamani. Hilo jambo la kwanza, Mwarua, na umesema hivyo. Au kinaweza kosa kwa wakati ambapo unakitazamia, si ndio hivyo? Lakini kitakuja katika njia na wakati ambao ni kitaweza kukutana na lile hitaji lako. That is our God. Tunaweza kuwa tunatamani mambo mengi na kitu umekiwekea hata wakati watu wanasema nilipatia Mungu conditions, si ndio? Mimi sijasema ni vibaya umwekee, lakini ukumbuke ya kwamba Mungu anajibu maombi wakati na kwa njia ambayo lile hitaji lako litaweza kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mengine tutaomba leo, uhitaji kuona majibu saa hii. Usifikiri Mungu amelala. Si ndio hivyo? Baba, tunaomba huyu apone saa hii, tumuone akitembea. Akose kutembea, ufikiri Mungu hayuko. No. Si hivyo. Ni lazima tujue tukiomba tunaomba nani na tunadili na nani. Ndio tumesema unamjua. Sasa Mungu tunayemzungumzia yuko hivi. Kavumbi. Unaweza kuwa kuna kitu unakihitaji saa hii, unakitamani saa hii, lakini hakitajibiwa saa hii. Kitajibiwa ule wakati ambao Mungu anajua you recognize this is an answer from God. Hili ni jibu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana unaweza kufanya mambo yako hivi, mambo yako hivi, utumie njia zako hivi, kitu kije. Shetani pia huwa anapatia watu vitu. Endelea mwalimu.
The prayers you offer in loneliness, in weariness, in trial, God answers. Not always according to your expectations, but always for your good.
For your good. Unaweza kuwa umefinyika, Mama Josephine. Unaweza kuwa uko una huzuni, unaweza kuwa uko na upweke na kuna majibu unahitaji. Lakini siku zote Mungu anajibu kwa wema wako. For your good, not at your expectations. Hello? Si kwa matarajio yako. Mungu anajibu maombi kwa ajili ya wema wako. Ndio tumeambiwa kuna lingine unaweza omba kumbe halikufai lisiletwe, lakini umetumia mwezi mmoja kuliomba. Does that mean God does not hear prayers? Na ukuuliza, ukiweka ajenda ya maombi ya 1 month na isijibiwe, na mlikuwa umesema Mungu nimekupa 1 month, sijui kama ndivyo huwa tunasema, nakupa huo umenijibu hili 1 month iishe na lisije, does that mean he does not answer prayer? According to this verse, maombi hayajibiwi kulingana na matarajio yako. Na sisemi, okay, wacha niseme hivi. Kuna wakati maombi yanajibiwa kulingana na matarajio yako. Kwa sababu anasema not always. Si ndivyo amesema? Lakini it is not always atajibiwa kulingana na nini? Ndio tunaambiwa tuombe bila kukoma. Tuko pamoja? Mimi hata nafanya introduction tu. Sasa nenda page ya 8 paragraph ya 3. Ninaruka kidogo tu maneno nilikuwa nataka kuweka msingi ya maombi.
Hapo kwa tell Jesus. Tell Jesus all your needs.
Kuna mambo ambayo Yesu anashughulikia, mengine hashughulikii.
Hapana.
Kuna mengine unaona ni magumu umwambie Yesu, mengine unashughulikia wewe. No. Tell Jesus all your needs.
Your needs.
Na ninaita kanisa, jiite mkutano. Ask yourself about your needs and you must know that mahitaji yale yote ni mwambie Yesu. Mwambie Yesu hitaji lako. Mwambie Yesu hitaji lako. Mwalimu, soma.
There are few Who rightly appreciate or improve the precious privilege of prayer.
Kama leo. Naona kama leo ni siku muhimu sana ya maombi. Lakini tunaambiwa wachache hawafurahii ama hawatumii muda huu maalum wa maombi vile ambavyo inavyostahili. Wachache. Hata na ajabu hapa hakusema wengi. Amesema wachache hawatumii na hawachukulii.
Mesema wachache wana. Few appreciate, few right.
Oh, wachache. Oh, yeah. Nimekupata. Wachache ni wachache, ni wachache ambao huwa wanachukulia na wanatumia muda huu muhimu wa maombi vile inavyostahili. Ni wachache. Ni wachache. Wewe ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Yaani kufikia saa hii nimekuboo kiasi gani? Wewe ndiye ninaongea na wewe. Vile ambavyo moyoni mwako saa hii unavyofikiria tukiongea juu ya maombi, ni maombi gani huyu mtu anaongelea, lakini na tunaomba kila siku. Lakini mimi nazungumzia juu ya precious privilege time ya maombi ambayo mimi na wewe tunaweza kuwa tunaona haina maana. Nikukumbushe ya kwamba leo we must use good use of that opportunity. It's not a time ya kuchezea. Endelea Murimi.
We should go to Jesus and tell him all our needs.
Tunastahili kwenda kwa Yesu na tumwambie mahitaji yetu yote.
We may bring him our little cares
Ni nani ambaye amekuja leo akona tu mambo kidogo kidogo hivi tunamsumbua?
and perplexities, as well as our greater troubles.
Ni nani amekuja leo siku ya maombi na amebeba mizigo mikubwa, mambo makubwa yanamsumbua, yale madogo, yale makubwa, Yesu anayashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi umebeba mzigo kiasi gani. Haijalishi unajiuliza nini na nini. Haijalishi unaona mzigo kiasi gani. Na ninawakumbusha, imesema wale watu ambao wanajiona ni wanyonge, wale watu ambao wanaona ya kwamba hawastahili, ukifungua kinywa chako hivi kwa Yesu na uaminifu ndani ya moyo wako, ombi lako linajibiwa. This is the message of today. Unajua unaweza kuwa umepitia mambo ya maisha haya, perplexities ambayo tunaambiwa, mambo troubles in the world, mambo mengi unaona umekosana na Mungu. Mrudie Mungu kwa subira. Kile utakachomwambia, every word you utter, tumehakikishiwa ya kwamba inafika katika kiti cha enzi. Ni nani amekuambia Mungu hawezi kusikia ombi lako wewe? Ni nani amekwambia umelemewa sana huwezi kusikika? Yesu leo anasema njooni kwangu bila kuchagua, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ndio ahadi ya Yesu leo. Njooni kwangu. Nawaita na nimeambia mimi si kuandika kitabu hiki. Ni Mungu anaongea kwako. Njooni kwangu ninyi nyote. Ni wewe utajipima. Kama unasumbuka, little perplexities, little cares, ama ameziita greater troubles, makubwa. Kuna watu hapo wamebeba responsibilities kubwa, wamelemewa. Kuna wengine wako hapa ndani ya hili kanisa na ni walitarajiwa wawe wamefika mahali fulani katika kutimiza mambo fulani, lakini hawajafikia hapo. Those are great troubles. Wewe ndio unaitwa na Yesu leo. That's why we have this day ya maombi. Wewe ndio unaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unaitwa. Na wale ambao wako hapa na wanajisikia hawana shida nyingi, wao mambo yao yako sawa sawa. Kama ni hako kadogo, hakuna mtu amekwambia ukabebe. Yesu nako hako anasema nako hako nashughulikia.
Kwa sababu amesema usitumainie akili zako wewe mwenyewe. That is what Jesus says today. Mremi.
Yes. Whatever arises to disturb or distress you, we should take it to the Lord in prayer.
Amen. Wote chochote kinachojitokeza kukusumbua ama kukudistress ni kufanya nini?
Kukusumbua zaidi.
Ni kukusumbua sana. Si ndio hivyo? Hicho nacho tunastahili kumpelekea Bwana kwa maombi. Chochote. Mama Ignore. Chochote. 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 Sarah. Chochote. Sophia. Anything. Anything. Sijui kama kuna mtu anasikia Yesu anamuita ampelekee hii something, anything, whatever. When we feel Mremi,
When we feel that we need that presence of Christ, the presence of Christ at every step,
tunapohisi ya kwamba tunahitaji uwepo wa Kristo katika kila hatua,
Satan will have little opportunity to intrude his temptation.
shetani atakuwa na nafasi kidogo ya kuweza kuingiza majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa na nini? Tutakapohisi ya kwamba tunahitaji kuwa na Yesu kila pahali, opportunities za shetani kukujaribu zitakuwa ni kidogo. Si huo ndio ushindi tunataka sisi? As much as possible tuwe na Yesu, majaribu yawe machache. Na akiwako ameahidi ya kwamba atakupa nafasi, atakupa njia ya kushinda. That's why we need him.
It is his fervent effort to keep us away from our best and most sympathizing friend. We should make no one our confidant but Jesus.
Nilikuwa natafuta hili neno.
We can
Hatustahili kumchukua mtu yoyote kama wa kutegemea isipokuwa Kristo.
msiriwe.
Msiri.
Yeah, confident.
Confident ni msiri. Ni msiri as in context hii ya maombi ni kwamba ni yule ambaye unaweza kumwambia mambo yako.
Chochote.
Si ndio hivyo? Kila kitu chako anafanya nini? Anakijua. Na usichukue mtu yoyote, mchukue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie ama
Tumalize hiyo sentence ya mwisho. We can safely commune with him of all that is in our hearts.
huyu yuko tayari. Chochote ambacho kiko moyoni mwako yuko tayari umwambie. That's how God is. Bwana Yesu asifiwe. Sitasoma zaidi ya hapo. Nataka tuende Yohana. Kitabu cha Yohana 14. Tunapoendelea kujitayarisha kwa ajili ya ni introduction nimefanya tu, hata kama imefika saa 5. John chapter 14 verse 13 and 14.
John 14, 13 and 14.
Ndio.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tumezungumza juu ya vile maombi yanatuliki na Mungu. Si ndio hivyo? Basi sikia ahadi hii. Na si ahadi yangu mimi. Halo? Halo? Na ninajua hili fungu tumelisoma siku nyingi ajabu.
Hello.
Lakini nataka usikie haya maneno na yachukulie kwamba ni yako. Haleluya.
Amen.
Uyachukulie ni ya nani? Soma mrembo.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nawe ukiomba neno lolote kwa jina lake,
hilo nitalifanya.
hilo atalifanya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote lile lolote utakaloliomba, hii ni ahadi ya ajabu. Lolote utakaloliomba kwa jina lake, hilo we kanisa. Unajua tunazungumzia juu ya muumba wa mbingu na nchi, yule anayeketi pahali pa enzi, ndiye tunazungumzia. Imagine anasema that I will do, that I will do, that Rita, hilo nitalifanya. Hiyo ndiyo ahadi ya Yesu kwako leo. Hilo nitalifanya. Lolote utakaloomba kwa jina langu, hilo nitalifanya. Hilo nitalifanya. Tumeulizwa ni ahadi gani kubwa tunaitaka kama si hii? Kwa sababu ukiendelea kusoma zaidi utapata ya kwamba maombi yanafungua hazina za mbinguni. Si ndio hivyo? Sasa hizo hazina ziko na kile unachokihitaji. Na ahadi Yesu anasema ukiomba kwa jina lake, kile ambacho unakihitaji atakupa. 14.
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Hey. Hey. Wapendwa, nitalifanya. Ndio ahadi ya Mungu kwako leo. Atalifanya. Haya ni maombi tunazungumzia, kumbuka. Kwa sababu ndio link. Haya ndiyo tunatumia kumwambia Mungu vile ambavyo tumeshuhudia tangu asubuhi. Tunahitaji hili, tunahitaji lile, tunahitaji hili, tunahitaji. Lile tunaloliomba kwa jina lake, hilo amesema atalifanya. Nenda 16 John.
Chapter 16 verses
Yeah, chapter 16. Verse 23 na 24.
16 verses 23 and 24 inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Tena siku ile hamutaniuliza neno lolote.
Amin, amin nawaambia,
Amin, amin nawaambia,
mkimwomba Baba neno lolote
mkimuomba Baba neno lolote
atawapa kwa jina langu.
atawapa kwa jina langu Yesu. Amina. Mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu amesema lolote tutakaloomba kwa jina lake nitalifanya. 24.
24. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu.
Hata sasa mkuomba neno lolote kwa jina langu,
Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
ombeni nanyi mtapata. Kama unataka furaha yako itimike, omba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba kwa jina la Yesu. Condition moja ambayo sikuweka nyingi, ambayo nataka niwaachie, iko katika chapter 15 verse 7. Hicho hicho kitabu. Condition moja 15 verse 7.
15 verse 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu,
Basi kanisa, kutoka nyumbani, kanisani, pahali popote tutakapokuwa, tukikaa ndani ya Yesu
maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na yale yote ambayo tumefundishwa tangu tulipoamini yakae ndani yetu.
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Haya, ombalo, ombeni mtakalo lote nanyi.
Lote mtatendewa.
Ndugu zanguni, bado ninataka kuwauliza swali nilikuwa nimewauliza. Kwa nini tumefundishwa mambo mengi na hatujapata badiliko? Nataka uunganishe mambo haya na masuala ya maombi. Ni mambo mangapi tumefundishana? Ni mambo mangapi hatuishi kulingana na vile ambavyo tumefundishwa, na bado tunahitaji maombi yajibiwe? Kuna condition moja ambayo nataka hata nikikaa, hata tukamaliza saa hii, uende ukijiuliza mahitaji hayo yote uko nayo na unataka yafike kwa Mungu. Je, Yesu anakaa ndani yako? Anakaa ndani yangu? Maneno yake yanakaa ndani yako? Yanakaa ndani yangu, ili tuomba lolote litendwe? Amen.
Amen.
That privilege iwe ni sehemu yetu. Tusichezee kipindi cha maombi. Tusione ya kwamba hakina maana. This is a privilege ambayo tumepewa na Mungu, tuitumie na tuitumie kwa furaha na kwa hekima, kwa sababu kila neno tutakalo litamka linafika katika kiti cha enzi.
Tunyenyekee tuombe.
Tuimbe hiyo chorus ya Baba Sina Msaada. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Asante kwa sababu ya hiyo damu ambayo ilimwagika pale msalabani. Asante kwa hiyo ahadi ya kwamba tutakapoamini kifo cha Yesu na hiyo damu tumefanyika wana. Asante kwa hiyo ahadi, maana tayari imetimia maishani mwetu. Tunaliinua jina lako, jina lenye nguvu, jina la Yesu ambalo tumepewa ili tuokolewe kwalo. Hakuna jina lingine. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya hili jina kuu la Yesu Kristo. Tumeanguka miguuni pako asubuhi ya leo. Tunakuabudu, tunakutukuza. We worship you Lord, there is none like you. Unastahili peke yako kuabudiwa. Ndio maana tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukuregeshee sifa na utukufu. Umetukuka juu, umeinuliwa juu. Wewe uketie katika kiti kile cha enzi, msimamizi wa mipaka ya bahari, unayeamuru vita vya jua na mwezi, wewe ambaye unaamuru bahari ivume mpaka mahali pale na mpaka wake, ndiwe ambaye tunakuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Wacha tujiunge na jeshi la malaika mbinguni tukisema wewe ni mtakatifu, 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 nastahili kupokea heshima na utukufu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Wewe ambaye kwa neno lako tu mbingu na dunia zilifanywa, ndiwe ambaye tunakuangukia miguuni asubuhi ya leo. Turuhusu Bwana tuseme nawe tena asubuhi ya leo. Tuongezee imani, tuondolee unyonge na udhaifu. Nenda Bwana ukanene na kila mmoja asubuhi ya leo, akaone umuhimu wa kutengeneza uhusiano wake yeye na wewe, nyinyi wawili peke yenu. Hata mimi nami nitie nguvu, nijaze na Roho Mtakatifu pamoja na umati huu wote ambao umeuchagua asubuhi ya leo kuja kukuabudu asubuhi ya leo, ili Bwana tukajenge uhusiano imara kati yetu na wewe, kila mmoja one on one. Tupatie kukutumaini, tupatie kukuamini, tupatie kukujua. Vyote unavyo vimejaa tele katika ghala zako. Achilia katika jumba hili asubuhi ya leo. Jaza chumba hiki na Roho yako Mtakatifu. Jaza nguvu zako za kimbingu mahali hapa, ili kila mmoja siku ya leo akakuone wewe. Baba, tunahitaji kuongezewa imani tele. Tunahitaji kuongezewa nguvu za kimbingu. Katupatie macho ya kuona jinsi uonavyo wewe. Katujaze asubuhi ya leo tunaposikia kila neno moja lisipite bure, maana ni maneno mengi ambayo tumeyasikia na mengine yalipita bure, maana hayakupata nafasi ya kutubadilisha. Lakini siku ya leo Mungu wetu, tunakuomba ukatupatie akili njema na masikio mazuri, ili neno litakapopita lisirudi bure, bali likatimize mapenzi yake ulilolituma kwetu. Asante Mungu wa mbinguni kwa huruma zako kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutupenda hata kabla hatujakujua. Tushikilie basi mikononi mwako. Kundi hili Bwana ukalifiche chini ya mbawa zako. Kundi hili Bwana kila wakati likakudhihirishe wewe maishani mwetu, maana kwa nguvu zetu hatuwezi kujibadilisha, kwa nguvu zetu hatuwezi kuishi vile utakavyo. Ndiyo maana fursa hii tumeichukua kukuita wewe ukatupe nguvu zako na badiliko litokalo kwako.
Tuvalishe vazi lile ambalo litafaa wakati wa karamu, tusitupwe nje, bali tukafae katika karamu ya mwana kondoo. Tunakulilia asubuhi ya leo, ukatuwezeshe kutembea katika njia zako, maana tumetanga mbali nawe, na ndio maana tunaomba msamaha. Tusamehe Mungu wetu, tutakase Mungu wetu, tuhurumie Mungu wetu. Tunapeana watoto wetu mikononi mwako asubuhi ya leo. Unawajua kwa majina yao Mungu wetu, na kuomba ukawaite upya, waite tena Bwana, katika kila neno ambalo wamelisikia ukawakumbushe, watumie Roho yako Mtakatifu wakawakumbushe. Na iwapo watoto wetu wadogo na vijana wachanga na vijana wapevu, kuna njia yoyote iliyo mbele yao ambayo italeta majuto maishani mwao, tunainyamazisha sasa katika jina la Yesu. Ondoa hizo njia za vijana ambazo ziko mbele yao, ambazo siku za mbeleni zitaleta majuto maishani mwao, na kuomba ukazifunge sasa katika jina. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ukuu wako maishani mwetu. Tumeshuhudia ukitenda mambo ya ajabu maishani mwetu, na wewe ni wa jana, wa leo na milele, hubadiliki. Unatujua vyema Bwana. Tunanyosha mikono yetu mbele zako, hata mikono yetu ni mitupu, hatuna ya kutegemea ila kwako. Usituache hasa sisi wazazi. Ulihurumia wazazi, ulihurumia kina mama pale zamani, hata sasa tunakuita ukatuhurumie. Hurumia kina baba, wana majukumu makubwa maishani mwao. Nenda ukawatie nguvu na ukasimamishe tena. Asante kwa maana wewe umetusikia. Asante maana tumekualika katika ibada hii. Tamalaki na utembee nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na zaidi ya yote upokee sifa na utukufu, maana tumeomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Asante. Muda ulikuwa umenena. Karibu.
Saba.
Happy day.
Nilitaka tu kuongeza pale mlikuwa mna hapo kwa Yohana Mtakatifu soma 13 na 14.
Yes.
Nilitaka tu usome zaidi ikiwa 15 na 16.
John chapter 14.
Yohana Mtakatifu 14 kuanzia 13 na tufike mpaka hiyo 16.
Okay. Yohana 14, 3, 13 mpaka 16. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Sasa hapo mukinipenda, soma hapo
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
amri zangu. Kwa hivyo nilikuwa nasema yes, tunaomba lolote na itajibiwa, lakini je, tunaonyesha mapenzi?
Nami
Mapenzi kiasi cha kwanza tunafuata amri zake ama hatuko hapo?
Yeah.
Kwa sababu tunaweza omba tukiwa roho safi, yes, tunaomba, lakini kwa matendo zetu hatuonyeshi Mungu mapenzi. Na kumwonyesha mapenzi ni kufanya nini hapo?
Kushika amri zake.
Kushika amri zake.
Yeah.
Kwa hivyo tusipofanya hivyo, pia hizo ombi sioni kama zitajibiwa, kwa sababu hakuna mapenzi kwake.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa point yangu.
The conditions of prayer. Yes.
Nilikuwa nataka kuongeza waraka wa kwanza wa Yohana 3:22.
First John 3:22. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:22. Mbona naona wasichana wangu hapa wazuri wananiangalia ni kana kwamba hawana Biblia. Darasa letu lile la ubatizo watu tulisema wanasoma Biblia kanisani. Grace, where's your Bible? Huh? Grace, Biblia yako iko wapi? Amefunga kapaka. Kweni Biblia.
haya,
Kila mtu asome Biblia yake.
Mwatela, mbona yako ukawekelea hapo kama kamkono? Eh? Fuatilia ujue kile kinasemwa. Hilo fungu ndio utalikumbuka. 3:22 waraka wa kwanza wa Yohana. Soma mrefu.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Ndio. Yes. Aha. Ah. Ni hivyo. Soma tena hilo fungu.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Ndio. Kanisa, Bwana asifiwe. Hii Biblia iko na mambo ambayo yanatuhusu. Tusi poleni kuambia hivi. Tusije tukaumiza magoti, tukatoa machozi, na kuna mambo ndani yetu ambayo hayampendezi Mungu. Hatutapokea. Hii ndio huzuni. Hii ndio huzuni. Na huzuni inakuja kwa sababu ya mioyo migumu ambayo tuko nayo, ambayo haitaki kubadilishwa na maneno ama na ukweli. Uko hapa zinzi, uko hapa mvunja sabato, mko hapa mwenye kuwekelea watu wengine uongo, uko hapa uko na tumingi, uko hapa unakula vibaya, uko hapa unavaa vibaya. Chochote. Kuna mambo tunastahili kwanza tuyafanye hata kabla ya maombi. Kutubu. Na si kutubu tu. Maandiko yanasema ni kutubu na kubadilika. Kutubu na kubadilika. Hii ni condition. Hii ni kutubu na kufanya nini? Na kubadilika. Ninaomba kanisa hili jamani, wapenzi wa Bwana, tuanzie mahali ambapo tutajiuliza hili swali kwa umakini sana. Na kama haitumiki na switch off, si ndio? Hai. Maiki kama haitumiki na iko mkononi mwako, siongee ile imeshughulikiwa. Zingine zenye zinakaa huko ndani yetu. Kama haitumiki una switch off, tuna save battery. Hili neno la Yohana wa kwanza 3:22 linatuzungumzia. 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 Kwani limesemaje?
Lolote tuombalo atatujibu kwa sababu tunazishika sheria zake na kuyatenda yale.
Wangapi wanaona wako na hitaji hapo? Wangapi wanaona wako na hitaji hapo? Hili linahitaji ombi kwa Mungu. Tafadhali. Hili ndio limetuleta hapa. Hili ndilo tuanzie nalo. Si tumesema Mungu amesema tumpatie mahitaji yote. Tumwambie Mungu nini kwa hili? Hili. Amesema mahitaji yote tukimwambia, yawe ni madogo au ni makubwa, atajibu. Let's now come before God in sincerity kuhusu hili ombi. Tumwambie nini? Ninauliza nyinyi kanisa.
Watu wakitafakari hilo, teremke hapa chini tusome verse 23.
Ile ile Yohana wa kwanza.
Hapo hapo, hiyo hiyo ambayo amesema. Yangu ni ya Kiingereza. 23, angalia 22 kumaliza na 23.
Nasema, na lolote tuombalo tulipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri.
Kiingereza kinaenda vizuri. And whatsoever we ask, we receive of him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight. In his sight. And this is his commandment, comma, that we should believe on the name of his Son, Jesus Christ, and love one another as he gave us commandment.
Wewe unaendelea kutuwekelea makaa kwa kinywa kichwa. Unajua kile nitakupa nafasi. Unajua kile ninasema ni isiwe siku ya maombi tukija hapa tunaomba kazi, tunaomba chakula, tunaomba kile ambacho tuna nini. Naona kuna mahitaji. Niliwaambia nilikuwa majahazini Roka siku moja, kijana mmoja akitufundisha akasema, akasoma statement moja, akasema kila unaposoma neno la Bwana ujiulize, Mungu ananiambia nini katika hilo fungu? Si ndio hivi? Si muhimu si kusoma wewe. Tulikuwa na hiyo siku Roka. Hilo tukisoma hiyo statement. Tusisome mafungu mengi. Lakini lile moja tumesoma, Mungu anasema nini? Sasa ndio nawauliza. Hakuna hitaji hapa la kumwambia Mungu katika hili fungu. Hebu Miriam, hebu sema hicho nataka kusema, ndio tunataka tuende kwa Mungu in sincerity kuhusu hili fungu, haya mafungu. Tu manake tutakuwa tunasema tunaomba kwa jina la Yesu. Lolote tunaomba kwa jina la Yesu, yeye atafanya. Na tuamini ya kwamba limekuwa ni letu. Lakini upande ule wetu wa kufanya yampendezayo machoni pake, ya kufuata kushika amri zake, ya kupendana kama alivyotuamuru, hili halina haja sisi tuliombee, tumwambie Mungu kulihusu kitu. We are not sincere. Hebu Miriam sema, naambiwa hapa we are not sincere.
Nilikuwa nataka kuaddress hiyo jina la Yesu sababu tumeambiwa tuliamini, na I think hiyo ndio basis ya kila mtu kusema tunaliamini jina la Yesu, kwa hivyo tulifuate.
Ndio. Ndio.
Sio well 143 paragraph ya pili.
COL, Christ Object Lessons. 1.
143 paragraph ya pili kuna after hiyo nini 143 paragraph ya pili after John 14 verse 15 to 10 kuna ka place hapo chini.
Umesema 143. 143 paragraph ya pili. Hii yangu hata iko. Those who bring,
Yes, anzia hapo. Those who bring their petitions to God,
wale wanaoleta mahitaji yao kwa Mungu
claiming his promise while they do not comply with the conditions,
wakidai ahadi zake, ili hali hawatii ama hawaendani na hawatimizi mahitaji yake,
Masharti.
masharti, insult Jehovah.
masharti.
Wanakufuru.
Wanamtukana Jehova. Anasema uregelee tena,
Those who bring their petitions to God,
wale wanaopeleka mahitaji yao kwa Mungu
claiming his promise while they do not comply with the conditions,
wakidai ahadi zake wakati ya kwamba hawatimizi masharti,
insult Jehovah.
wanamtukana Jehova.
They bring the name of Christ as their authority
Wanalitumia jina la Kristo kama uwezo wao
for the fulfillment of the promise.
ili liweze kutumika kama lenye kutimiza ile ahadi.
But they do not those things that would show faith in Christ and love for him.
Lakini hawatendi mambo yale ambayo yangeonyesha imani yao kwa Kristo wala kumpenda.
Nimalizie na 143 paragraph ya 3.
Hebu kwanza mama, tusikimbie sana. Kuna mambo hapo lazima tuyafikirie. Wale ambao wanaomba kama vile tunaomba tukidai ahadi za Mungu, wakati ambapo hatutimizi masharti, tunamtukana Mungu. Tunamtukana Mungu. Sijui tunamuita mjinga, sijui tunamuita mkumbavu, sijui tunamuita nani, lakini tunalitumia jina la Kristo kama uwezo wetu wa kutimiza ile ahadi. Si tumeambiwa mkiomba tuombe kwa jina lake, na amesema kile tutaomba atajibu, atatenda. Kumbe kama tunafanya hivyo na hatufanyi jambo lolote ambalo linaonyesha kwamba tuko na imani kwa Yesu ama tunampenda, na kumpenda ni kufuata sheria zake. Hamuoni pale ni upande wetu pale. Usiwe upande wa kudai ahadi peke yake. Halo, kanisa, Bwana asifiwe. Tusiwe na jukumu la kuja kwa maombi na kudai ahadi peke yake, tukasahau ya kwamba ahadi hizi zinatimizwa kwa masharti. Zinatimizwa kwa masharti. Matendo yetu yaandamane na imani yetu kwa Yesu. Mtu akikuona hivyo anaona yule Yesu unamzungumzia kweli, unamwamini, unamtegemea. Si ndio hivyo? Kabla uongeze, wacha yule dada amalize, ndio uongeze yote. Malizia sasa dada, mahali ulikuwa unataka kumalizia.
143 paragraph ya 3.
Ndio.
Umefika.
Yes.
Many are forfeiting the condition of acceptance with the Father.
Wengi kuforfeit ni kuachana, ni kupuuzilia masharti ya kukubalika na Baba.
Kupuuzilia. We need to examine closely the deed of trust wherewith we approach God.
Tunastahili kuchunguza kwa karibu hali yetu, jinsi ambavyo tunavyoonyesha kumtumainia Mungu tunapomkaribia.
If we are disobedient,
Kama sisi si watiifu,
we bring to the Lord a note to be cashed.
maliza.
If we are disobedient, we bring to the Lord a note to be cashed when we have not fulfilled the conditions that would make it payable to us.
Wakati hatuko watiifu, tunamletea Mungu tuseme, wacha nitumie cheki ambayo tunataka iwekwe kwenye banki ili iweze kutuletea matunda wakati ambapo sisi hatujaweza kutimiza masharti ambayo ingeweza kufanya ile cheki iweze kuzaa tupate matunda kutoka kwake, malipo.
We present to God his promises
Tunapatiana kwa Mungu ahadi zake
and ask him to fulfill them,
na tunamwambia azitimize,
when by so doing he would dishonor his own name.
na akitimiza hizo ahadi atakuwa anadhalilisha neno lake. Unataka tucheze na Mungu kama vile tunachezeana sisi? Sisi ni wa kweli. Sisi sikusema sisi ni wa kweli. Nilikuwa nataka kusema sisi tunajua hata ahadi zetu zile Mungu ametuahidi na tunazitaja. Si ndio hivyo? Umeahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Na ndivyo unavyosema katika Mathayo 28 fungu na ama hatukuti hata mafungu. Kumaanisha kwamba tunajua zile ahadi, si ndio hivyo? Tukimwambia Mungu hizo ahadi azitimize na sisi si watiifu kwa neno lake, tunamfanya Mungu adharalishe jina lake yeye mwenyewe. Hiyo mchezo Mungu atafanya? Hiyo mchezo Mungu atafanya?
You have to make a choice today. Ya kwamba leo tutaangalia upande wetu. Kile ambacho tunastahili kukifanya ndio zile ahadi ziweze kutimizwa. Tukubalini hapo, tupitie hiyo barabara leo. Ni chungu kwa sababu unaangalia unaona kuna masengenyo, siko tayari kuyaacha. Mchochezi, siko tayari kuacha. Mwizi, siko tayari kuacha. Niibe kidogo. Huyu ni mwizi mpaka wa zaka, wa sadaka. Sikusema ni wa kuiba mahindi ya mtu kule barabarani. Wizi ni wizi, si ndio hivyo? Na umepata 100,000. 100,000 zaka ni ngapi? 10 zote hizi. 10 zote. Wewe Mungu unaelewa, si ndio hivyo? Wazinzi, Mungu kwanza sijatosheka, nipe nafasi kidogo. Yaani kile ninasema tunastahili kufanya self examination, si ndio hivyo? Uangalie ni dhambi gani ikuzingayo upesi, si ndio hivyo? Hili tumwambie Mungu, Mungu nishughulikie hili kwanza, kwa sababu tulisema tumjue, tumwamini, ili tumtumainie, lakini tunacheza hizi game na yeye. Wewe Mungu jibu tu. Alex, Mungu jibu hili tu, ili nitimizie, nakupa mwaka mmoja, lakini mimi uniache nifanye vile nipendavyo mwaka huo mmoja. Tukutane kwa ahadi ikitimia. Mungu atadhararisha jina lake katika hiyo njia? Hawezi. We need to pray that God does something for us. Katana, ulikuwa na jambo useme tuombe.
Nilikuwa ningetaka kuzidi kufafanua hapo kwa sababu gani sisi tunaomba visivyo, alafu tunaona ya kwamba Mungu hataki kutusamehe.
Inawezekana hivi ndivyo visivyo.
Inawezekana kwa hivi ndivyo visivyo. Unaona kwamba Mungu anatupenda na ametupatia nafasi yote ya kumwendea. Kuna masharti ambayo yeye huwa anataka sisi tuyafuate. Tukiangalia katika ile parable ya Yesu ya wale walioalikwa, walipokataa ule wito, kuna wale wengine walioambiwa waje yeyote katika njia panda, wale waje wakule karamu. Lakini unaona, ijapo wameitwa wote na wakakubali wakaenda, lakini kuna mmoja aliyekatalika pale ndani. Kwa nini? Huyo bwana harusi aliuliza, wewe umeingiaje hapa? Huko ndiko kumtukana Mungu, kwa sababu ilimdhalilisha yeye bwana harusi kuona kwamba kile alichokuwa akitazamia akipate kwa hawa wengine wote kiko, lakini kuna huyu ameingia bila vazi la harusi, na si kwamba lilikuwa haliko, liko. Kwa nini huyu ameingia? Umeingiaje rafiki hapa wewe? Mbona mpaka akaamuru kwamba mchukueni huyu mtupe kule nje? Ni kwa sababu alikuwa anahisi kwamba ametukanwa, na hilo ni jambo very serious kwetu sisi kwamba kuna vile ijapo tunamwomba Mungu tusiwe wanafiki ya kwamba we don't want to be sincere. Tuna mambo fulani tumetia kwa mifuko, lakini tunamwambia Mungu haka tu, wachana nako, sikaangalie haka, lakini wewe nipe, lete, iwe hivi iwe hivi. Lakini kwa hivyo sisi wenyewe ndio tunajifungia. Yule alifukuzwa kwa sababu alikuwa hana vazi la harusi, na sisi tukiomba bila kuwa na lile vazi la harusi ambayo ni haki ya Kristo, ya kwamba sisi tukubali kutubu kwa kweli, tuachane nayo na yeye atatuchukua. Sisi tunataka tuingie na hivyo chafu chafu zetu tuko nazo, basi hapo sisi wenyewe ndio tunajifungia mlango na tutasema ya kwamba Mungu hatujibu, kumbe sisi wenyewe ndio sababu ya kutojibiwa.
Ndiposa Yesu akasema watu wawili walienda hekaluni kufanya nini? Unawakumbuka wale watu, si ndio hivyo? Luka 18, si ndio hivyo? Si unakumbuka jamaa? Hiyo ndio kitu, ndio wazo limekuja kwa akili yangu.
Yule aliyesema vile anatoa zaka, na hatuwezi kujua kama alikuwa anaitoa kamili, kama vile tumekaa hapa na hapa. Hakuna mtu anaweza kusema nani anatoa kamili. Hata tulisema hatutakuwa tunaandika majina, si ndio hivyo? So hiyo inatupatia nafasi ya kuwa wezi vizuri. Ni nani ameelewa hili wazo? Ni nani ameelewa hili hitaji ambalo tuko nalo? Inua mkono kama umenielewa. Njoo. Ni hakuna kitu kizuri with that sincerity. Eh? Utuombee tunapoendelea kujiombea. Tunaelewana? Sasa hili fungu tunataka ndio tuna uwezo wa kuomba kwa jina la Yesu. Si ndio hivyo? Lakini tunaomba kwa jina la Yesu ambaye tunamtii, ambaye tunampenda. Na hilo ni letu tufanye. Kwa hivyo wewe jiombee, angalia mahali ambapo huu upendo wako na Yesu umeingia dosari. Na unajua marekebisho haya yote atafanya kwa sababu ya kumwambia Mungu, mimi hapa nimelemewa, wewe ndio unaweza kunipa uwezo wa kuyaacha. By the way, hata kuacha huku si wewe. There is nothing you can do for yourself. Hakuna kitu mimi naweza kujifanyia. Angalia Mungu vile alivyo mzuri. Hata vile ambavyo anataka uwe na haujakuwa, ni yeye pia anakupa ule uwezo wa kuwa hivyo. Lakini ni vile utakavyomwambia with the sincerity of heart. Tupigane magoti na si jokes tuko nazo. Si time tunapitisha hapa. Ni kila mtu ana watoto, mnanielewa? Kile unaona kinafanya mkosane na Mungu akose kukusikia, mwambie akusamehe. Yeye ndiye anaweza kukusamehe. Kile unaona Mungu anataka uwe na haujakuwa, mwambie Mungu akuwezeshe, manake yeye ndiye anaweza kukuwezesha.
Tunyenyekee sote na tupate sala. Mtakatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Baba, masaa haya wana na binti zako tumekuja mbele zako na furaha kwa vile ambavyo umetukirimia uhai, umetuleta kwenye sabato yako na umetubariki na umetutakasa. Si wote ambao wameweza kuwa na uwezo huo, lakini wewe umetupenda Baba, tunasema asante. Masaa haya Baba, tuko mbele zako kwa sababu ya hali zetu, jinsi tulivyo hapa. Sisi tuna maombi yetu tofauti tofauti ambayo tunahitaji Baba ukaweze kutujibu. Tunazo shida mbalimbali ambazo kwa hizo zimekuwa vikwazo katika maisha haya ambayo tuko nayo hapa. Baba, tunakuomba ukaweze kutupatia uwezo. Sisi Baba tuna shida ya kwamba huenda tunakuabudu visivyo, huenda tunakuomba visivyo, kwa hali ya kutokuwa waaminifu kwetu, kwa hali ya kuomba na unafiki mwingi umejaa ndani ya akili zetu, tukijua ya kwamba hiki tunakiomba na hatutakiacha. Baba, tunajua kwamba unapenda mtu na roho ambayo imeomba kwa uaminifu. Mtu akiomba kwa unyenyekevu na kwa uaminifu huomba na akaacha kabisa, si yule ambaye atajirudia, si yule ambaye atabakisha vitu. Lakini mwovu shetani ametudanganya mioyoni mwetu na kubakisha mambo. Hebu Baba, ni kwa sababu ya kwamba hatukuangalii wewe, ni kwa sababu ya kwamba hatujapenda kukumbatia wewe, ni kwa sababu ya kwamba hatujataka kuwa ndani yako, ndio maana hatuyapati haya yote. Lakini kuanzia leo Baba, tunakuomba utuvute karibu nawe, utuweke katika mbawa zako Baba, tuhuishe mioyo yetu ili tukaweze kukuomba kwa njia inayofaa, tukaweze kuzikubali sheria zako, maana unasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na amri zako si nzito. Baba, zifanye ziwe nyepesi kwa mioyo yetu, tukazishike, ili Baba tukaweze kuwa na nafasi ya kuwa na wewe hata utakapokuja, tusiambiwe ya kwamba hutujui. Uwe ni sisi ambao ulitupenda na ukatukomboa na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tubariki sote, mdogo kwa mkubwa. Maombi yetu kuanzia leo Baba, ombi letu ni kwamba tutakapokuomba tujibu kulingana na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.